Asante, asante, asante sana. Ndanda kuchele. Hiyo wanaisikia Lindi kweli? Hiyo hawajaisikia Lindi. Nataka waisikie Lindi, sawa sawa. Ndanda kuchele. People. Na huko peoples. Na kule nyuma peoples. Ndanda mpo? Asante sana, asante sana wapendwa wangu wa Ndanda. Nimefurahi kurudi nyumbani. Nani anayebisha kwamba hapa sio nyumbani? Miaka ile sinaikumbuka. Miaka ile tulikaa hapa. Miaka ile tulikaa hapa kwa sababu kuna watu walitaka kutunyang'anya mbunge tuliyemchagua. Walitaka kutunyang'anya mbunge wetu. Nikaja hapa tukakaa miezi sijui mingapi, kila siku tunakwenda Masasi na kina mama wa Ndanda na kaka zangu wa Ndanda na baba zangu. Kuna mzee mmoja alikuwa mwenye nani sijui, huyo huyo bado yupo, poleni sana. Tulikaa hapa miezi mitatu kumpigania mbunge wetu, kumpigania kiongozi tuliyemchagua sisi wenyewe, tuliyemchagua kwa mapenzi yetu, aliyepata baraka za kura zetu. Tulikaa hapa na mimi hapa ni nyumbani vile vile. Sasa miaka 9 imepita, na hiyo miaka mnafahamu mambo mengi sana yametokea, mengine sio ya kukumbushana kwa sababu ni mabaya sana, lakini Mungu wetu ni mwema, tumekutana tena. Nimekuja nyumbani na washukuruni kwa mapokezi haya ndugu zangu wa Ndanda, na washukuruni sana. Tulipigana, tulimpigania mbunge wetu tukashinda. Tukashinda. Halafu kuna siku mimi niko kitandani hospitalini natibu majeraha niliyoyapata, nikasikia huyo tuliyempigania amerudi CCM. Nikasikia amerudi CCM. Nilijisikia vibaya sana, nilisikitika sana. Lakini nyie wananchi wa Ndanda mnafahamu kwenye maisha haya unapata, unapoteza, unapata mtoto anapotea, inakufanya uache kutafuta mtoto mwingine, unatafuta mwingine. Ona, sisi lazima tuendelee kutafuta huyo ambaye hakuwa riziki, tutafute ambao watakuwa riziki. Tutafute viongozi wa kwetu wa kweli, wenye uchungu na sisi wenyewe, wenye uchungu na sisi wa Ndanda, wenye uchungu na watoto wetu, wenye uchungu na wazee wetu, wanaotujali.
Nchi hii miaka mingi iliyopita walikuwa wanatuambia hivi, ili nchi yetu iendelee lazima tuwe na vitu vinne. Lazima tuwe na watu. Tumeacha kuwa na watu Tanzania, tuko kwa mamilioni. Wakasema lazima tuwe na ardhi. Hatuna ardhi nchi hii. Wakasema lazima tuwe na siasa safi. Tumekuwa na siasa safi nchi hii? Wakasema lazima tuwe na uongozi bora. Na uongozi bora nchi hii? Sasa kama kweli ili tuendelee tunahitaji siasa safi na uongozi bora, maana yake ni kwamba tusipokuwa na hivyo vitu viwili hatutaendelea. Tusipokuwa na siasa safi na tusipokuwa na uongozi bora hatutapata maendeleo. Kila mzungumzaji hapa amesema tuna tatizo la maendeleo nchi hii, tuna tatizo la maendeleo Ndanda hii, Mtwara hii, Kusini hii, na ni kweli kabisa. Sababu yake ni nini? Ukilima ufuta, na nyie wananchi wa kusini mnalima ufuta sana. Ufuta unaotoka Tanzania zaidi ya asilimia 75, robo tatu inatoka kusini. Mkilima ufuta, mbegu utafute wewe, shamba utafute wewe, kulima ulime wewe, upalilie wewe. Kama kuna dawa inahitajika upige ya kuua wadudu, uinunue wewe, upige wewe, uvune wewe. Ikishafika hatua ya kupata pesa, wanakuambia stakabadhi ghalani. Na korosho ni hivyo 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 hivyo. Haya mapori haya ufyeke wewe, upige dawa wewe, uhangaike wewe, uvune kila. Ikishafika mahali pa kuuza, unaambiwa stakabadhi ghalani, AMCOS na vitu vya aina hiyo. Mbaazi ni hivyo hivyo. Mazao yote ambayo wakulima wa nchi hii wanalima, wanahangaika wenyewe, hawapati msaada wowote wa serikali. Tumetoka kanda ya Nyasa, kuna mahindi sana, na mwaka huu watavuna sana mahindi, na mwaka ujao watalalamika kwamba mahindi yao yamekopwa na serikali, stakabadhi ghalani. Ikifika mahali pa wewe kupata pesa baada ya kutoka jasho mwaka mzima, wanakuambia sisi ndio tutakuuzia. Halafu wanachukua wanaenda kuuza, unaanza kuhangaika kurudishiwa pesa zako, na wanakurudishia wanavyoona inafaa. Nyesi mnasema hapa, nimemsikia Amali anasema minada mingapi? Minada minne hamjalipwa. Waliwasaidia nini wakati mnahangaika kulima hiyo korosho? Sasa yote hiyo inatokana na aina ya siasa tulizo nazo, inatokana na aina ya uongozi tulio nao. Unavyopanda ndivyo utakavyovuna, na kwenye uongozi ni hivyo hivyo. Ukipanda vibaya kwenye uchaguzi, Ukipanda vibaya, unavunaje neema? Unavunaje viongozi wanaokujali kama wamepatikana bila kura yako? Mwenyekiti wa kijiji hujampigia kura, ukikabwa na polisi anakusaidia, atakuja kukusemea. Diwani hujamchagua, hujampigia kura, amepitishwa bila kupingwa. Wanaenda kule wanaweka ushuru wa mazao, wanaweka mageti ya mazao kila baada ya kilomita 1 barabarani. Kila ukipita getini unaambiwa toa hela, kila ukienda toa hela, ukifika mnadani toa hela. Utakaa uendelee? Huyo diwani atakuteteaje hujamchagua? Mbunge ambaye amepitishwa bila kupingwa, wanakaa bungeni, weka tozo ya simu, weka tozo ya hiki, weka tozo ya mafuta, weka makato kwenye mishahara, weka kikokotoo kwa haya mapolisi. Na tunapenda sana kuwasema haya mapolisi, tunafikiria wao wana nafuu. Hawa mnafikiri wana nafuu? Baba yangu mdogo alikuwa askari polisi. Alipokufa alizikwa na serikali. Ama polisi wetu hatuombei mabaya, lakini akifa anajizika mwenyewe. Kila mwezi wanakatwa mishahara hao. Wana mfuko unaitwa mfuko wa kufa na kuzikana. Na kazi wanazofanya askari sio kazi rahisi, ni kazi za hatari tupu. Alafu akifa hata kuzikwa na serikali hapana, anajizika mwenyewe. Na hizo pesa zinaliwa vile vile na wakubwa wao. Kwa unavyopanda kwenye uongozi ndivyo utakavyovuna kwenye maendeleo. Sasa tatizo letu la msingi kama nchi ni hili. Tumekuwa na utaratibu wa hovyo wa kupata viongozi wetu. Ndio maana siasa za kwetu ni za hovyo, na ndio maana badala ya kuvuna neema tunavuna shari miaka nenda rudi. Tunavuna shari miaka nenda rudi. Tunavuna umaskini, tunavuna uonevu, tunanyonywa. Mazao yetu yanako. Sio unyonyaji ni nini? Jasho la kwako, pesa ya kwao. Jasho utoke wewe, pesa wapate wao. Huo sio unyonyaji ni nini? Wanatupuuza, wanatufanya hatuna akili. Hayo ni matokeo ya namna tunavyopata viongozi wetu. Kwa hiyo ni muhimu tuzungumze habari ya uchaguzi, kwa sababu uchaguzi ndio unaweza ukatupatia viongozi wa kutuletea neema, na uchaguzi ndio unatuletea viongozi wanaotuletea shari. Na viongozi wetu katika hii miaka ya karibuni imekuwa shari tupu. Ndio maana tumefika mahali tunasema lazima tupiganie mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi ili tuweze kuchagua viongozi watakaotuletea neema, viongozi watakaotujali. Sasa hivi nashukuru sana mama yangu, viongozi wenye hofu ya Mungu, sio viongozi wezi, sio viongozi waonevu, viongozi watakaosikia kilio cha wananchi. Sasa hebu fikirieni, naomba mfikirie yenyewe wananchi wa Ndanda, na ni sahihi kuyasema haya hapa Ndanda.
Miaka 10 iliyopita sisi watu wa Ndanda tulichagua mbunge asiyekuwa wa CCM, Cecil Mwambe. Kabla hajarudi, hajaenda kujiuza tena. Nataka tutafakari tu. Tulimchagua Cecil Mwambe, alitupigania wakati akiwa wa kwetu, au nakosea? Ndio maana walipotaka kumuondoa kwa kutumia mahakamani, kwa kutumia mahakama, hatukukubali. Mimi nikakaa miezi 3 hapa, na nyie tulikuwa tunaenda wote kila siku Masasi mahakamani, kwa sababu tulikuwa na mbunge tuliyemchagua wenyewe na aliyekuwa anatupigania. Miaka 10 iliyopita. Leo tuna nini? Leo tuna nini? Tulikuwa na diwani hapa, au nakosea? Tulikuwa na mwali wetu hapa, au sio? Nakosea? Alikuwa diwani pekee wa halmashauri ya Ndanda, au nakosea? Lakini alikuwa anatupigania watu wa Ndanda, kata ya Ndanda, nakosea? Leo tuna nini? Leo hatuna kitu. Leo tuna mwenyekiti wa kijiji hata mmoja? Sifuri. Tuna mwenyekiti wa mtaa hata mmoja? Sifuri. Madiwani sifuri, wenye viti wa mtaa sifuri, wenye viti wa vijiji sifuri, wenye vitongoji sifuri. Nani wa kututetea? Nani wa kutusemea mazao yetu yakikopwa? Nani wa kututetea tukionewa na watendaji? Nani wa kututetea kusipokuwa na madawa kwenye hospitali? Hii barabara ya lami hii imechakaa kila mahali. Nani wa kutusemea? Kwa sababu hatuna viongozi tuliowachagua. Na hatuna viongozi tuliowachagua kwa sababu kila tukienda kwenye uchaguzi sasa wagombea wetu wanaenguliwa, CCM wanapita bila kupingwa. Jimbo la Mtama walipiga kura, Nape amechaguliwa. Alichaguliwa na mtu yeyote? Kassim Majaliwa alichaguliwa na mtu yeyote Ruangwa? Hata Mwambe. Wanawekwa kwa nguvu, wanawekwa kwa mtutu wa bunduki, wanawekwa kwa kuengua wapinzani. Halafu tunategemea neema kutoka kwao. Kwani nyie ndio mmewaweka? Kwani nyie mmewapigia kura? Unavyopanda ndivyo unavyovuna. Unavyopanda ndivyo unavyovuna. Na kwenye uchaguzi, jinsi tunavyopata viongozi inaonyesha kama tutapata neema au tutapata shari. Na hii mikoa ya kusini ni shari tupu. Shari tupu. Nimekwenda jana Kilwa Kivinje. Wameua mashehe, wamepoteza watu, mashehe wanakamatwa msikitini, wanapelekwa kusikojulikana. Miaka imepita, mashehe wameuawa msikitini mchana kweupe. Nani anayesema? Nani anayepiga kelele? Kwa sababu wabunge ni wabunge wa kupachikwa, madiwani wa kupachikwa, wenye viti wa mitaa wa kupachikwa, kila kitu, kila kiongozi anaitwa kiongozi amepachikwa. Ndio maana kila mahali katika nchi hii ni kilio. Sasa ndio maana tunazungumza bila mabadiliko tusiruhusu uchaguzi ufanyike. Hii lugha ni rahisi kiasi gani? Hii lugha ya kusema tuzuie uchaguzi ni lugha rahisi kiasi gani?
Nani amewahi kuisema lugha ya aina hii? Tunaisema hivi sio kwa sababu tunafurahia, sio kwa sababu ni lugha rahisi, sio kwa sababu ni lugha nzuri. Mimi nimegombea uchaguzi na miaka 27. Mnisikilize. Mwaka 95 uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Nimetoka chuoni mwaka jana 95 kuna uchaguzi, kasema nitakwenda. Nilikuwa na miaka 27. Leo na miaka 57. Ni mzee. Ndiyo, ni mzee. Miaka 57. Sasa hebu fikirieni. Hebu fikirieni. Mimi niliyegombea nikiwa na miaka 27, miaka 30 iliyopita, nikagombea tena na tena na tena. Nimekwenda bungeni, nimechaguliwa mbunge mara mbili, nimegombea urais. Mimi naogopa uchaguzi? Nazungumza haya kwa sababu naogopa uchaguzi? Hii lugha ngumu hii naizungumza kwa sababu sipendi uchaguzi? Nazungumza haya kwa sababu haiwezekani tena kupata viongozi tunaowataka kwa kutumia kura. Kura zetu hazina thamani tena, hawazithamini tena. Wakiandikisha wapiga kura, wanaandikisha watoto, wanaandikisha marehemu, wanaandikisha watu wasiokuwepo. Ni uchafu mtupu. Mwaka jana kwenye uchaguzi wa vijiji, wameenda wamechukua madaftari ya wakazi, wamechukua zile orodha za sensa, wakakopi majina. Ana miaka 5 sawa, ni mpiga kura. Ana miaka 10, haijalishi. Na ndivyo ilivyo kwenye uchaguzi mkuu, ndivyo ilivyo kwenye uchaguzi wa mitaa, ndivyo ilivyo kwenye uchaguzi wa vijiji. Kura haina thamani tena. Kwenye uchaguzi mkuu mliona 2020 wanakuja polisi kwenye vituo, wanajifanya wanalinda, kila mmoja na kibegi mgongoni. Wote siku ya uchaguzi wana begi mgongoni. Unafikiri kuna chakula, kumbe kuna kura za wizi. Nasema uongo? Wanaosimamia kwenye vituo wale waalimu, kila mmoja na kabegi. Jaribu kumwambia tukague uone maneno utakayoyapata. Vibegi vyenye kura za wizi. Wengine ambao hawajawahi kuvaa buibui siku hiyo wamevaa buibui. Ukimwambia funue hivi tuone una nini, ni kura za wizi tupu. Matokeo yake tunapata viongozi wasiotustahili. Sisi watu wa kusini, sisi watu wa kusini. Na leo viongozi mmezungumza maneno nafikiri inabidi yasahihishwe, na mimi nitayasahihisha. Hawa watu wa kusini sio wajinga. Nyie sio wajinga. Watu wa kusini sio wajinga. Mwaka 2015, 2015 Lindi ilitupatia wabunge 4 wa majimbo kati ya majimbo 8 ya Lindi. Lindi peke yake ilitupatia majimbo 4. Mtwara yenu hii ilitupatia majimbo mangapi? 5, au nakosea? Mtwara hii ilitupatia majimbo 5 wapinzani.
Kanda ya Kusini, Lindi na Mtwara, ilipeleka wabunge wa upinzani 9. 9. Nani anayeweza kusema hawa watu wa kusini hawajui wanataka nini? Nani anayeweza kusema maneno haya? Halmashauri ya Mtwara haikuwa ya kwetu? Ilikuwa ya kwetu. Mzee namba 1 na Mangaya, samahani. Watu wa kusini sio wajinga, ila kama ilivyo nchi nzima tulitembelewa na nguvu kubwa ajabu. Tuliletewa nguvu ambayo tulikuwa hatujawahi kuiona. Nyie watu wa kusini hamkuletewa jeshi mkaibiwa korosho zenu kwa mtutu wa bunduki. Haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo. Jeshi limekuja. Ndanda zitakuwa na thamani. Mkienda kupiga kura, iwe mwenyekiti wa kijiji au wa mtaa, iwe ya diwani au ya mbunge au ya rais, ukapige kura ukijua kura yako itahesabiwa na kura yako itathaminiwa.
Sasa hivi haihesabiwi, haithaminiwi. Tunapachikiwa viongozi, na wakipachikwa wanatuletea balaa. Ndio maana tunazungumza no reform, no election. Tunataka chaguzi za aina gani? Ni reform gani tunazozitaka ili zikipatikana twende kwenye uchaguzi, kwa sababu sisi hatuogopi uchaguzi. Jambo la kwanza, ndugu zangu, Mheshimiwa Lema amezungumza vizuri sana. Tunataka hao wanaosimamia huo uchaguzi wasiwe na upande wanaoupendelea. Sasa hivi wote, kuanzia mwenyekiti wa tume ya uchaguzi mpaka mwalimu anayesimamia shule ya msingi ya Ndanda, wote ni watu wa CCM. Wote ma-DC ni wana CCM. Fikiria tu mkuu wa wilaya anapokuja, siku hizi wanatembea na mapolisi kila mahali. Ukiuliza swali unashughulikiwa na DC na OCD, unabebwa. Na kwenye uchaguzi wote wako upande wa CCM. Watendaji wa halmashauri wote wako upande wa CCM. Watendaji wa kata wote ni wa CCM. Watendaji wa vijiji wote ni wa CCM. Kuna haki hapo? Kwa hilo la kwanza tunalolitaka, huu utaratibu wote wa CCM uondolewe, tuwekewe utaratibu bora zaidi. Na huu utaratibu bora zaidi sio kwamba haufahamiki. Ndugu zangu, kabla hivi vyama vyetu havijaanzishwa, kabla Chadema haijaanzishwa, Rais Mwinyi aliunda tume ikaongozwa na jaji mkuu miaka hiyo marehemu Francis Nyalali. Tume ipendekeze namna ya kwenda kwenye mfumo wa vyama vingi wenye tija. Tume ya Nyalali ikasema cha kwanza, katiba mpya. CCM wamekataa katiba mpya tangu mwaka 92 jaji mkuu Nyalali alipowaambia. Jambo la pili, Nyalali akasema ili twende kwenye mfumo bora wa vyama vingi tunahitaji tume huru ya uchaguzi. Mwaka 92 wamelikataa tangu mwaka 92 mpaka hapa tulipo. Na sio Nyalali tu, mwaka 98 akaja Jaji Kisanga, teuliwa na Mkapa, kapendekeza hivyo hivyo. 2003 akaja Jaji Mark Bomani, kateuliwa na Mkapa tena, kapendekeza hivyo hivyo, kakataliwa. 2012 mpaka 14 Waziri Mkuu Joseph Sinde Warioba, tume ya Warioba, Kikwete kapendekeza hivyo hivyo, kapuuzwa. Hii serikali na CCM imepuuza tume walizozianzisha wenyewe tangu mwaka 92. Na tume hizo pamoja na kwamba ziliundwa na rais na mwenyekiti wa CCM, zilipendekeza tuwe na tume huru ya uchaguzi, tuwe na mfumo huru wa uchaguzi. Zimepuuzwa na CCM, zimepuuzwa na serikali. Tulifikiri shida ni Magufuli. Magufuli alipokufa tukapata wote tulishusha pumzi, tukafikiri mama atakuwa tofauti. Amekuwaje tofauti? Hebu niambieni, kama ni mauaji ya watoto wetu yameendelea, kama ni kuteka watu na kuwapoteza imesimama, imeendelea, kama ni kufungulia watu kesi za uongo haijasimama, kama ni wizi wa uchaguzi mwaka jana ni ushahidi. Kwa hiyo shida kumbe haikuwa Magufuli tu, Na shida sio mama peke yake, shida ni mfumo huu, mfumo uliokaa ki-CCM ambao kila anayekuja anautumia kuendelea kukaa madarakani. Ndio maana tunasema mfumo ubadilike, ili yeyote atakayekuja kutane na katiba inayosema rais hawezi akateua tume ya uchaguzi, ili kila atakayekuja akute sheria inasema rais hawezi akateua msimamizi wa uchaguzi wa jimbo, ili kila anayekuja akute sheria inasema tume haiwezi ikaandikisha wapiga kura wasiokuwa na sifa, ili kila anayekuja akute sheria inasema ni marufuku kuengua wagombea wa upinzani, ili kila anayekuja akute sheria inasema kila chama lazima kiwe na mawakala kwenye kituo cha kupigia kura, kuhesabia kura na kutangazia matokeo muda wote. Kama hakuna wakala, hakuna uchaguzi. Tukipata yote hayo, tutakwenda kwenye uchaguzi, kwa sababu sisi hatuogopi uchaguzi, hatujawahi kuogopa uchaguzi, lakini tunataka haki, na maandiko yanasema haki huinua taifa. Haki huinua. Kama haki huinua taifa, nani asiyependa taifa lake liinuke? Nani anayetaka taifa ambako watu wanauawa bila sababu namna hii? Uchaguzi wetu sasa umekuwa bila kafara ya binadamu hakuna uchaguzi. Bila kutoa watoto wetu kafara hakuna uchaguzi. Mwaka jana wameua kule kwetu Manyoni, wameua mwenyekiti, mgombea wenyekiti wa kitongoji, amepigwa risasi 4 na polisi mbele ya mke wake na watoto wake. Kama unaweza ukaua mtu asiwe mwenyekiti wa kitongoji, unamuua kwa risasi, ikija kwenye urais utaua wangapi? Ikija kwenye ubunge ni wangapi? Ni uchaguzi wa aina gani ambao inabidi watu wafe ndio wengine wapate madaraka? Ndio maana tunasema bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Na hii habari tutaipeleka nchi nzima. Mwenye kutusikia na atusikie. Na tutaomba wananchi wote, hili jambo ni letu. Hili jambo sio la Chadema, sio la Lissu peke yake. Ni la kwetu, ni la Ndanda, ni la Mtwara, ni la Lindi, ni la Tanzania nzima. Kwa ndugu zangu wa Ndanda, ujumbe wangu ni huo, na ujumbe ambao tumekuja nao ni huo. Naomba nimalizie. Mheshimiwa Lema amesema hii kazi inahitaji baraka za kila mmoja wetu. Hivi mnafikiria nimekuja hapa labda huwa nalipwa mshahara kiasi gani ili nifanye hii kazi ya hatari hii? Mnafikiri nalipwa nini? Samahani. Yeyote aliyeko hapa, yeyote aliyeko jukwaa hili, wote hawa mwaulizeni wamelipwa shilingi ngapi na chama ili waje Ndanda kuzungumza haya. Hakuna mshahara, hakuna posho, tunajitolea. Watu wanajitolea, watu wanatuchangia ili hii kazi ifanyike. Ili nije hapa inabidi tupate mafuta ya haya magari, tupate maji ya kunywa, tupate mahali pa kulala, tupate chakula, kazi ifanyike. Kwa ni kazi inayohitaji mkono wa kila mmoja wetu.
Kutoa ni moyo, sio utajiri. Tunaita tone tone kwa sababu tunajua wananchi wetu na hali zao za kiuchumi. Au nakosea? Kwani hatufahamu? Tunafahamu. Tunafahamu hamna mafungu makubwa. Mna matone tone. Tone likiwa moja la mvua halina maana. Yakiwa mengi inakuwaje? Yakiwa mengi yanatengeneza wingu linaleta mvua. Haliitwi tone tena, inaitwa mvua. Na ikiwa mvua inatengeneza chakula, au nakosea? Kwa hiyo hicho kidogo ulichonacho, hilo tone lako moja hilo, ukitoa peke yako hatufiki mbali. Mkitoa wote tunafika mahali. Tutaenda Masasi, kesho tunaenda Nachingwea, tutaenda Ruangwa, siku zinazofuata Heche yuko Mtwara, atapiga Mtwara yote. Sisi tunaenda mpaka, nilitaka niende Liwale sana, wameniambia nikienda Liwale tutachelewa Ruvuma. Kwa Liwale itatusubiri. Lakini Ruangwa tutaenda, tutaenda Nachingwea, tutaenda Masasi. Kitoka hapa tunaenda Mtama, tutaenda hapo kwa Bwana Usi hapo Lulindi, tutaenda Tunduru, tutaenda nchi nzima. Tukipata baraka zenu, tukipata hiyo tone tone ya kwenu, nchi hii yote tutaitembea, nchi yote hii tutaikanyaga. Tutakuwa na uwezo wa kuzungumza na kila Mtanzania, na Mungu anajua tunahitaji kuzungumza na kila Mtanzania. Kwa hiyo niwaombeni ndugu zangu, niwaombeni, msijifikirie kwamba sasa mimi kamia haka kana maana gani. Ni tone moja yakiwa mengi yanaitwa mvua. Sawa sawa. Kwa nawaombeni mjitolee. Mheshimiwa Lema ndio mtaalamu wa haya. Hebu naomba urudie tena namna ya kuchangia. Kwa mimi nimemaliza, tumwachie Lema atufungie kwa tone tone. Nawashukuruni sana. Leo talala Ndanda. Sawa sawa. Na wale marafiki zangu wale, yule bwana wa kolabo yuko wapi? Nilimuona mahali. Yuko pale. Wewe bwana wewe, usi unajua marafiki zangu hao, watu wangu wa Ndanda, nawashukuruni sana. Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nani wa kumzuia?
People. DJ, DJ, DJ. Sasa watu wa Ndanda, naomba nirudie namba ya M-Pesa, sawa? Si mliandika? Nirudie tena, sio? 0744 44 69 69. Ukishapokea hii namba nyumbani, kama mme wako akuja, mpe namba hii, mwambie achangie. Ni girlfriend, ni mchumba, ni mjomba, ni anko, kila mtu ajali na awajibike katika tendo hili. Naomba nirudie tena 0744 44 69 69. Asanteni. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemaliza.
Asante sana, tutaonana tukishamaliza Mtama. Nawashukuruni sana.
Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda 2020 wapeleke.
Ndanda, asanteni sana, tunawashukuru mno. Tutakuja kwa wakati mwingine, tunaruhusiwa kumsindikiza mwenyekiti wakati anatoka, tuendelee kutoa elimu sehemu nyingine. Asanteni sana. DJ, wape burudani.